Huu ni mwendelezo wa taarifa kutokea Dodoma, Ikulu ya Chamwino, ambapo leo umefanyika uapisho wa viongozi mbalimbali wakiwemo mawaziri, manaibu waziri, makatibu wakuu, manaibu makatibu wakuu pamoja na viongozi wengine mbalimbali, uapisho ambao umefanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Sasa baada ya uapisho na kabla ya rais kuzungumza, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson alipata fursa ya kuzungumza mbele ya Rais Samia Suluhu Hassan, ambapo miongoni mwa aliyoyazungumza ni pamoja na kutolea ufafanuzi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa sasa juu ya mihimili hii mitatu iliyopo nchini, ambapo amesema naomba nisisitize jambo maana kunakuwa na upotoshaji. Rais ni mkuu wa nchi kwa sasa. Wapo watu huwa wanachukua hiyo sehemu ambayo inasema rais ni kiongozi wa serikali, lakini rais ana mambo yote, ni mkuu wa nchi, ni kiongozi wa serikali na ni amiri jeshi mkuu wa nchi. Dr. Tulia akasema naamini ya kwamba kwa ufafanuzi huu watu watafahamu ya kwamba Rais Samia sio tu kiongozi wa serikali, lakini pia ni mkuu wa nchi. Kwa hiyo yeye uongozi wake haupo sawasawa na kiongozi yote ile wa muhimili wote uliopo hapa nchini. Lakini Dr. Tulia akaenda mbali zaidi na kuzungumzia kuhusiana na shughuli za bunge na kusema kazi ya bunge ni kutunga sheria, kuishauri serikali na kusimamia serikali, na kusema ya kwamba yapo mazingira ambayo pengine kunatokea watu wakifikiria kazi ya bunge kila wakati ni kuikosoa serikali, na kusema upo wakati ambapo bunge linatakiwa kuishauri serikali, kutunga sheria na kuisimamia serikali.
Kwa hivyo kazi ya bunge si tu kuisimamia serikali, ni pamoja na hayo mengine. Na Mheshimiwa Rais, katika kipindi chako chote tumeshuhudia namna ambavyo serikali yako ya awamu ya sita imekuwa ikisikiliza ushauri ambao wanatoa waheshimiwa wabunge. Imekuwa ikisikiliza changamoto mbalimbali zinazotoka kwenye majimbo ya waheshimiwa wabunge na imekuwa ikizifanyia kazi. Kwa muktadha huo, Mheshimiwa Rais, mimi niseme hivi, bunge liko tayari kabisa kushirikiana na serikali yako ya awamu ya sita kwa mambo yote ambayo utayaleta bungeni ili tuweze kutoa ushauri, ili tuisimamie serikali, ili tuyatungie sheria pale panapohitajika. Mheshimiwa Rais, baadhi ya hawa viongozi ambao wameapa leo ni mawaziri, nao ni wabunge. Wao pia kama sehemu ya watu wanaokuwakilisha bungeni, wakisimamiwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu, tutawapa ushirikiano unaostahili. Pale ambapo tutahitaji kuikosoa serikali, itakosolewa kwa heshima, lakini pia itakosolewa kwa muktadha ambao katiba inaturuhusu kufanya hivyo. Vivyo hivyo pale ambapo tunapaswa kuishauri serikali, tutaishauri. Na lengo la kuishauri si kwamba serikali lazima ifuate ushauri wa bunge, lakini ndio maana katiba hiyo hiyo imetoa nafasi kwamba bunge itaisimamia serikali. Inapata fursa bunge la kuiuliza serikali walifanyia ushauri gani ule ambao ulitolewa na bunge au hapana. Katika namna hiyo mihimili yote ina kazi zake. Na hapo Mheshimiwa Rais, nisisitize jambo moja, maana kuna kuwa na upotoshaji. Rais ni mkuu wa nchi. Sasa wako watu wanachukua hiyo sehemu ambayo imesema rais ni kiongozi wa serikali, lakini rais ana mambo yote, ni mkuu wa nchi, ni kiongozi wa serikali, ni amiri jeshi mkuu wa nchi hii. Mheshimiwa Rais, ninakushukuru kwa kunipa fursa hii, na naamini kwa ufafanuzi huu watu watafahamu kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan sio tu kiongozi wa serikali, lakini ni mkuu wa nchi. Kwa hiyo yeye uongozi wake hauko sawa sawa na kiongozi yeyote wa muhimili wowote ulioko hapa nchini. Mheshimiwa Rais, nimalizie kama nilivyosema, tuko tayari kama bunge kukupa ushirikiano wewe kama rais wetu, lakini pia wewe kama sehemu ya bunge na hawa mawaziri uliowateua leo na wale watakaoendelea na kazi, tutaendelea kuwapa ushirikiano wakiongozwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Rais, ninakushukuru sana kwa fursa hii ya kutoa salamu za bunge.
Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Diana Tiziri.